Ladies and gentlemen, kipengele kinachofuata hakina washiriki. Ni kipengele ambacho tutatoa tuzo ya heshima kwa sababu huyu bwana alikosa mpinzani kabisa. Kipengele hiki kinaitwa Sheria Mkononi.
Yesu!
Hiki tuzo hii ni kwa ajili ya msanii aliyeongoza kujichukulia sheria mkononi. Mwaka jana hiki kipengele kilikuwa na washiriki wengi kama kina Twa Mabantu. Sijajua kwa nini mwaka huu hawajaingia.
Wanaospigi nyeto mamenu ananizungusha kote Bruno Flani Shevchenko.
Sawa sawa. Sasa tuzo ya heshima kwa msanii aliyeongoza kujichukulia sheria mkononi kwa mwaka 2023 inakwenda kwa Diamond Platnumz. Sasa huyu bwana hata mimi ningetamani kujua kwa nini alikuwa hadiri na wanawake akawa anaamua kujichukulia sheria mkononi.
Bure bure utamu atakupa nani?
Kwa hiyo swala ni hela. Lakini sisi mbona huwa tunatoa? Utelezi sio kitu cha bure bure bwana.
Ndo mara kipendacho binti wauni tunanunua ili ikifika mida ya miti asija kasumbua.
Yes. Sasa hela kweli ilikuwa inakushinda ili upate utamu.
Kwa utamu gani sintaupata hata kwa sabuni.
Oh my God.
Naomba apewe tuzo yake ya heshima.
Wastahiki tuzo heshima.
Huyu bwana atazawadiwa kidumu cha mafuta.
Mafuta ya karafu.
Hapana, tuzo zetu hazikupata mdhamini, hivyo atapewa kidumu cha mafuta ya alizeti. Lakini zawadi nyingine atapewa pia sabuni ya kipande.
Sabuni kicherema.
Yes. Makofi. Nafikiri mheshimiwa anataka kusema jambo ili tujue kabisa kama yuko kumsapoti huyu bwana au yuko upande wa wanaohonga ili kujipatia utelezi.
Nihonge na nunua nini? Kwa nini yani? Kuna kipi nisichokijua ina TV ndani?
Oh my God.
Sasa kitu kama kikisha ungwa mkono na wizara, mimi ni nani nipinge? Hongera sana Diamond. Asanteni sana. Hii haina kupiga kura, ni tuzo ya heshima.
Murderer.